Mwanangu, unakwenda kuolewa Upareni. Kitu cha kwanza mwanangu, unakwenda kuolewa na mwanaume, hukwenda kuolewa na marafiki. Hakikisha haushindi kwa marafiki sasa kama ilivyokuwa kabla ya kuolewa kwako. Nina imani utakuwa umeheshimu. La pili mwanangu, siri zako za mumeo ni marufuku kuzitoa nje. Usifikiri kila unayemweleza siri za mumeo anafurahia, wengine watakucheka. Jifunze kutunza siri zako na za mumeo. La tatu mwanangu, huko unakokwenda kuolewa uwe ni mlinzi wa mumeo. Mlinde kwa maombi kila wakati. Usifikiri maombi yameisha unapoingia kwenye ndoa. Hapana. Ukizubaa yule mwizi atakuja. Soma Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwanangu, tumekufunza yote lakini hatujakufunza mafunzo ya kivita na uasi. Tafadhali tambua kule unakoenda kuishi, mumeo ana wazazi, kina Mzava naona ameweka mkono kinywa. Ana ndugu zake, waheshimu kama ulivyokuwa unatuheshimu sisi. Dumisha upendo, tambua wao sasa ndio familia yako mpya. Epuka kuwa mchochezi na chanzo cha migogoro na chuki katika familia yako hiyo uendako. Mwisho, sisi wazazi tunawatakia kila la heri na fanaka na mafanikio makubwa katika sakramenti yenu ya ndoa, wewe na mwenzio, itakayofanyika Jumamosi huko Arusha. Vile vile tunaomba Mungu awasimamie katika maisha yenu yote. Nimesema katika yangu ya pili kwamba tunza siri za mumeo. Na sanduku hili limefungwa, nilikuwa naomba siri zako zote za mumeo na wewe hebu zihifadhi kwenye sanduku hili. Mama naye, mama anasema hana cha kuongea, lakini la zaidi bila kwenye nitoe kwenye karatasi, tulikuwa namuomba kijana Godson. Godson, karibu kwenye familia ya Mkurasi. Familia ya Mkurasi ina watoto 7, wa kike ni 4. Wewe umejiunga na sisi sasa, unakuwa na wewe ni 4 upande wa kiume, kwa sababu wa kiume wako watatu. Karibu sana, jisikie huko nyumbani, ambacho utakiona kwamba labda unaweza ukakichota, sijui nisemeje, nilikuwa na maana kwamba bwana, kile cha kwetu ambacho unakisi kwamba kitakuwa kizuri kwako, basi kipeleke kwenu, na kile kingine ambacho unaona kwamba labda kwa upande wetu sisi itatusaidia, hebu tupe. Kwa hiyo karibu sana. Hivi uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Naomba asimame kidogo. Samani, samani. Godson. Godson, simama hapo hapo ulipo na kukaribisha sana kwenye familia ya Mkurasi. Karibu tena, uwe kijana wanne kwa upande wetu. Na huyu unavyomuona, nina imani hilo swali anaweza akalijibu baba na mama. Ameondoka hana kovu. Si amependeza sana? Ya, basi aendelee hivyo hivyo, abaki hivyo hivyo bila kovu. Asanteni sana MC.